Okay, hi guys, nawakaribisha Sn Grafx na sitapenda kuwapotezea muda sana kama kawaida yangu. Leo nitataka kuongea na wale YouTube partners, watu ambao ni creators wa YouTube wanafanya kazi ya kutafuta kipato kwa kutumia hii platform ya YouTube. Sasa liko tatizo moja ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza maswali na wakiliface. Tatizo lenyewe ni kwamba mtu before alikuwa na account ambayo alikuwa akipokea pesa, lakini baada ya muda akajikuta hapokei tena na ametolewa kwenye mfumo wa malipo na anakuwa anarudi katika mfumo wa mwanzoni. Mimi ni mmoja wa watu ambao nimepitia huko au niko napitia katika ugumu wa hali hiyo. Lakini nini ambacho nilijifunza kutokana na hayo? Kwanza, mojawapo ni kukaa kimya muda mrefu pasina kuposti kitu chochote. Kwa hiyo unaweza kukuta umekaa zaidi ya miezi 6, 7, 8 hujawahi kuposti chochote kwenye account. Basi YouTube huwa wanakushusha katika level ya kupokea malipo na wanakuleta tena kuanza na moja, kuweka effort tena na moja ili uweze kulipwa. Unaweza ukashuhudia hapa katika kipengele cha how to join. Mimi na subscribers karibia 20,000, lakini nimefikiza kigezo hiyo kwa sababu kila siku ni wengi watu ambao wanakuwa wana subscribe katika account yangu. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa hivi nina zaidi ya 1000 subscribers. Lakini ukiacha na changamoto ambayo wanakuja naipitia sasa hivi ambao ni katika public watch hours, yani muda wa watu ambao wanatazama. Kwa hiyo natakiwa nirudi tena katika kutimiza watch hours ambao ni 4000. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa hivi nimerudishwa nyuma, niko kwenye 1591. Lakini it's not a case, ukiangalia vitu vingine vimekaa sawa. Kwa hiyo naweza nikasema moja ya kitu ambacho kinatutoa katika mfumo wa kulipwa ni kutoka katika ni kuto kuposti au kuto kuwa active YouTube kwa muda mrefu, kuto kufanya posting za videos, ku create videos za kuposti katika akaunti zetu. Kwa hiyo usipofanya hayo yanakutoa katika level ya kuwa paid na unarudishwa na unakuwa kama ni mtu ambaye anaanza na moja, na kibaya zaidi wao hawatachukua rejea ya watch times za video zile ambazo uliziposti mwanzoni kabla hawajakutoa katika mfumo au hawajakuzuia. Kwa hiyo kama ni wewe mmoja wao watu ambao wanapitia changamoto hii, basi usia wangu kwa sasa, jitahidi kuwa unakuwa active, unaposti, usikae kimya muda mrefu, kwani utarudishwa nyuma na ushindwe kupokea malipo yako. Kwa hiyo asanteni Sn Grafx, nawakaribisha kwa maswali yoyote yatakuwa yanahusiana na issue yoyote inahusiana na akaunti zetu.